Hapo ndio mnaangalia jua eh?
Hapo ndio tunaangalia.
Habari zenu jamani.
Kwa pamoja.
Sisi ni waandishi wa habari wa magazeti ya Global Publishers pamoja na Global TV Online.
Sawa.
Leo ilikuwa ni siku ya kupatwa kwa jua.
Na kweli kama unavyoona.
Na hususan tukaambia Tanzania ndio lingeweza kuonekana vizuri kabisa siku hiyo. Vipi hilo jua umeshaona linapopatwa?
Nimeshaona linapopatwa hapa, natumia hivi vioo sasa hivi kuangalia.
Ndio.
Naona pale jua vizuri kabisa lilivyopatwa na mwezi.
Ndio.
Unaona lilivyo safi kabisa pale.
Aha. Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Hebu kuna mwingine na nani anaweza kaelezea tukio hili labda? Bwana mdogo unaitwa nani? Naitwa John. Asante sana. Ehe, unalielezeaje tukio la leo labda?
Kwa kweli naliona nalishuhudia vizuri kabisa.
Ndio.
Kama unavyotuona tunavyoangalia, tunavyolishuhudia.
Aha.
Njoo angalie kwa hapa.
Kuelezea likoje pengine unavyolitazama kwa huko juu.
Hapo ukiangalia sasa hivi hapa unaonekana mwezi tu, jua limekatwa kabisa.
Ndio.
Jua lionekana, inaonekana kidogo sana.
Ni tofauti na siku zingine ukiangaliaga.
Ni tofauti sana.
Hata mwanga umebadilika.
Hata mwanga ni tofauti. Ukiangalia kwa simu sio unaona sasa kama linaonekana vizuri. Kwa hiyo hapo
Ni wakazi wa Ubungo Riverside wakiangalia kupatwa kwa jua kupitia vifaa maalum, na wanasema kwamba wanaona utofauti mkubwa sana na siku zote. Kwa hivyo wakazi wa Ubungo Riverside bado wanaendelea kuangalia hili tukio.
Watafiti kumbe wataalamu kweli.
Mahojiano umepata kaka?
Hapa ndo noma. Wewe hapo unaona mwezi kabisa
Hapa akarudi noma.
Sasa umegeuka ndo noma. Sasa umegeuka unaangalia hivi. Umegeuka unaangalia hivi.
Sio ulivyokuwa?
Sasa kuna kipindi ulikuwa umekaa hivi.
Umekaa hivi.
Sasa unaangalia hivi.
Hapo mimi sioni. Ah, hapo unaonekana mwezi tu wewe.
Mara mbili.
Hapo unaonekana mwezi tu.
Jua halionekani kwa hiyo.
Halionekani.
Kwa hiyo hiyo ni ishara ni kwamba kweli mwezi yani jua limepatwa na mwezi. Ah, sawa sawa kabisa.
Umegeuka umeona? Umegeuka. Mara kwanza ulikuwa umekaa hivi.
Bike tayari?
Tayari hapo.
Okay.